Kwenye kurejesha imani yako, viwango vya imani au namna imani inavyotenda kazi. Nataka utambue imani ina nguvu au ina udhihirisho kama ambavyo unafahamu milango mitano ya ufahamu. Imani ina nguvu na ina udhihirisho na inafanya kazi kama milango mitano ya ufahamu. Mwanadamu amewekewa mfumo wa milango mitano ili ipate kumsaidia, na ndivyo Mungu alivyoitafsiri imani kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili unayo milango mitano. Pia kwenye ulimwengu wa roho imani unatakiwa kuitafsiri kama milango mitano ya ufahamu ili ipate kuleta uhai katika roho yako. Haleluya. Naposema milango mitano ya ufahamu, fikiri unanielewa. Sasa jaribu kufunga mlango mmoja wa ufahamu, uone madhara yake yanayotokea. Jaribu kufunga mlango mmoja wa ufahamu, halafu uone madhara yanayotokea. Ndivyo na imani inavyofanya kazi. Imani ikipoteza mwelekeo kwa mtu ana madhara kama ambavyo anaweza kupoteza mwelekeo akiwa amefungwa mlango mmoja wa ufahamu. Sasa milango mitano ya ufahamu, kumbuka tunaongelea macho. Sasa jaribu kuyafunga macho yako. Huo mlango wa ufahamu jaribu kuufunga, halafu uone kinachotokea kwenye maisha yako. Halafu uone kama utafanya kama unavyofanya. Uone kama utatembea kama unavyotembea. Uone kama unaweza kuona kama unavyoona. Uone kama unaweza kukimbia kama unavyokimbia. Uone kama unaweza kuepukana na hatari kama unavyoepukana nazo. Unavyofunga macho ambayo ni mlango ufahamu, maana haujui shimo liko wapi, hauoni hatari iko wapi, hauoni njia sahihi iko wapi. Maana ni mtu anayetembea akibatisha, hana mwelekeo sahihi. Ndivyo mtu anapopoteza imani, hana mwelekeo katika maisha yake, hawezi kuponywa na chochote kwenye maisha yake, hawezi kuona chochote kwenye maisha yake. Imani inapopotezwa, hakuna kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Na watu wengi ndio maana tumebaki tuna nguvu ya wokovu, lakini hatuoni matokeo kwa sababu milango imefungwa ya imani. Hapa una uwezo wa kuona kinachoendelea. Ndio maana tukikwambia simama, tembea, ruka ruka, unaruka kwa sababu macho yako yanaona. Kwa hiyo unajua unapokanyaga pako salama. Tukikwambia kimbia, unakimbia. Kwambia ongeza spidi, unaongeza, kwa sababu unapoelekea unapaona. Lakini macho yanapofungwa, kwa maana mlango ufahamu, para mbele unaona giza, huoni njia yoyote. Naongea na watu hapa. Sasa jaribu yawe maisha yako ya wiki, yawe maisha yako ya mwezi, iwe miaka mitano, chochote ulichonacho kitapotea. Kama una duka halitakuwepo tena. Kama una biashara haiwezi kuendelea tena, kwa sababu huwezi kuhudumia wateja usiowaona. Ndivyo na kwenye ulimwengu wa roho, mlango wa ufahamu wa imani unapokufa, hakuna kinachoendelea kwenye maisha yako. Ndio maana unashangaa baada ya kuinuka unashuka. Sikiza, kilichopigwa ni mlango wa ufahamu kupitia imani. Kilichoguswa ni mlango wa ufahamu wa imani. Kumbuka Waebrania inasema imani ni kwa uhakika. Sasa unaonaje, unawezaje kuwa na uhakika pasipokuwa na mlango wa macho? Una uhakika hii ni spika kwa sababu unaiona. Una uhakika hii ni njia kwa sababu macho yako yanaona. Una uhakika huyu ni mwanadamu kwa sababu macho yako yanaona. Kuna watu wananielewa hapa? Kuna watu wananielewa hapa? Una uhakika hapa kuna hatari kwa sababu unaona hii ni simba. Una uhakika huu ni moto, siwezi kupita kwa sababu macho yako yanaona hiyo hatari. Huwezi kuwa na uhakika kama macho hayawezi kuona, kwa maana mlango ufahamu. Sasa na imani ni kuwa na uhakika. Baki lazima uwe na vitu vya kuona. Lazima uwe na mlango ya ufahamu katika imani, ili uwe na uhakika na unachosema, uwe na uhakika na unachokiona. Wengine hawawezi kuona, lakini wewe una macho, unaona katika imani.
Wanaposema hakuna njia, wewe unaona njia. Ndio maana wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu walianza kulia na kuomboleza, lakini Musa alikuwa na uhakika na njia. Hakugeuka kwanza kunungunika na kulia, kwa sababu wao wakati wanalia, yeye alikuwa anaiona njia. Ingawa ni bahari ya Shamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho, katika imani anaiona ipo njia ya kupita. Wakati wao wanaona farasi, wanaona jeshi la Farao, Musa hakuona jeshi la Farao, aliona malaika wamemwatamia na nguvu za Mungu ziko pamoja naye. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kuambia, nyamazeni mkae kimya, muone mkono wa Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Utapiganiwaje wakati hauna silaha? Utapiganiwaje wakati mbele kuna bahari ya Shamu? Huyu Mungu niliye naye amenipa macho ya kuona mahala palipo na njia. Hata kama hakuna njia, mimi naona njia ya kupita. Ndio maana Musa kulia, ndio maana Musa kunungunika, kwa sababu alikuwa na milango ya ufahamu katika imani. Lakini wana wa Israeli walikuwa na milango ya ufahamu katika mwili. Wakaona Farao na jeshi lake, wakaona bahari ya Shamu. Kwenye imani hakuna kilichoonekana. Ndio maana Elisha, watu walipovamia nyumba yake, Gehazi alipotoka nje, mlango wa ufahamu wa macho ya imani ulikuwa umefungwa, ulikuwa umefungwa. Akamrudia Elisha akamwambia, bwana wangu, leo tunakufa, leo tunauawa. Elisha alipoinua macho kwenye mlango ufahamu wa imani, akaona farasi, akaona magari, akaona jeshi kubwa liko upande wake. Akamwambia Gehazi, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Gehazi alipoangalia hakuna kitu. Gehazi alipoangalia hakuna msaada. Ndipo Elisha alipoomba akamwambia Mungu, ninaomba umfungue macho yake ya rohoni, para kimfungue mlango ufahamu wa imani kwenye ulimwengu wa roho. Naongea na watu hapa. Gehazi alipofunguliwa ule mlango ufahamu katika imani, akaanza kuona magari, akaanza kuona farasi, akaanza kuona moto.
Yes. Amen.
Leo natangaza kwenye maisha yako, linafungua mlango wako ufahamu katika imani.
Yes.
Waanze kuona visivyoonekana, waanze kuviendea vyenye nguvu, hata kama unaonekana ni dhaifu.
Amen. Amen. Yes.
Hauwezi kuwa na uhakika kwa kitu usichokiona. Imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika. Lazima milango ya imani ya ufahamu ifanye kazi.
Yes. Amen.
Utaimba imani ni kuwa na uhakika, lakini hauoni matokeo. Unaimba nina uhakika hiki ni kitu fulani kwa sababu umekiona na unakifahamu. Unasema huyu ni rafiki yangu kwa sababu unamuona. Kuna matendo yanayokushuhudia, kuna maneno yanayokushuhudia.
Yes. Amen.
Hauwezi ukaimba kwa kitu ambacho ukioni. Ndio maana tunaimba imani ni kuwa na uhakika, hakuna matokeo, kwa sababu hauna uhakika kwa kunena, hauna uhakika kwa kuona. Kuna watu wananielewa?
Amen.
Kuna watu wananielewa? Huna uhakika kwa maneno, hauna uhakika kwa kuona. Lazima utoke kwenye maneno uje kwenye imani, katika milango ya ufahamu ifunguke. Kile unachokikiri uanze ukiona, kile unachokiamini kitokee mbele yako.
Yes.
Kama hakijatokea hautaona mwelekeo unaoelekea. Pokea imani, pokea imani.
Amen. Amen.
Biblia inasema vyote tunavyoviona vimeumbwa na visivyoonekana, vimetokana na visivyoonekana. Kwa maana nyingine, kwenye ulimwengu wa roho vilikuwa vinaonekana, kwenye ulimwengu wa mwili havikuonekana. Unachokiamini haujakiona, na kama hujakiona hakiwezi kutokea.
Oh yes. Ndiyo.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika. Sasa uhakika unatokana na milango ya ufahamu. Kwa hiyo ili uepukane na mabaya, ili Mungu akuepushe na hatari yoyote inayotokea mbele yako, lazima macho ya roho yapate kuona.